Hello Tabora, jiji lililobarikiwa asali na ukarimu wa watu. Karibu kwenye mitano ya nguvu ya ZVP Online. Hili ni tukio la kihistoria linalofanyika kila mwaka kwa ajili ya kusherehekea mafanikio ya ZVP Online kwa wadau na wafuatiliaji wake. Hapa utapata burudani safi za kasida kutoka kwa waimbaji wenye levo za kimataifa, na wazungumzia Huraira Classic Tanzania kutoka Dar es Salaam, pamoja na kupata nasaha kutoka kwa masheikh mbalimbali nchini, chakula, vinywaji na burudani nyingi mbalimbali. Huu ni mtoko uliokamilika kwa ajili ya familia, ndugu, jamaa na marafiki kuja kuenjoy na kujifunza. Ni tarehe 13 ya mwezi wa 9 2024 kwenye ukumbi wa Citizen Hall Tabora mjini, kuanzia saa 1 kamili za jioni mpaka saa 6 kamili za usiku. Kwa kiingilio cha VVIP 50,000, VIP 30,000 na kawaida ni shilingi 20,000 tu. Usipange kukosa hii, chukua tiketi yako mapema kuepuka usumbufu wa siku za mwisho. Mitano ya nguvu ya ZVP Online, tunazidi kupasua anga, nguvu zaidi ya jana.
بلغته البلغاء وحكمت فصاحته الفصحاء وأذهلت روعته الخطباء وأسكتت حكمته الحكماء، فهو الحجة البالغة والدلالة الدامغة والنعمة الباقية والعصمة الواقية وحبل الله المتين والصراط المستقيم وذكر الله الحكيم. أشهد أن لا إله إلا الله رب الأرباب مسبب الأسباب خالق خلقه من تراب. أشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم سيد العابدين والناسكين. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى الآل والأصحاب ومن ثم أما بعد. يقول الذي على العرش: ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. ويقول الرحيم الرحمن: ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. وصلوا وسلموا على من هذا كلامه. ماذا يقول؟ يا أهمية النعمة بعد الإيمان، بعد الإسلام والإيمان، وهي لا بديل ولا عادل النعمة، والنعمة هذه ستسألون أمام ربكم يوم القيامة. Mabwana, hutuba yetu bado ni ile ile ambayo ikijikita kuzungumzia neema kubwa ambayo haina mfano, haina badala, hakuna wa kurelate nayo, wa kulinganisha nayo. Neema hii hailinganishi na neema nyingine yoyote. Neema hii imezidiwa na neema ya Uislamu tu. Baada alislam ya jamaa, akh alhabib allabib almahbuba, la ni'matan ba'dahu illa alafia ya marhaba. Hakuna neema kubwa nzito nzuri inayoifanya dunia iwe dunia, yani dunia yote ili iwe dunia, watu wafurahie, watu waenjoy, watu wapendeze, watu waringe, watu wafanyaje, yote hayo yamebebwa na neema moja kubwa, nayo ni afya. Alafia ya jamaa, alafia thumma alafia, wama adrakum ma alafia. Jamani, mada na hutuba mezani ni afya, afya, afya. Nini kitakwambia uzito na ukubwa wa afya, umuhimu wa afya? Taala ubi, nifuateni katika hutuba yangu ambayo ni mwendelezo wa hutuba iliyotangulia. Mabwana, siku moja Imam Shafi rahmatullahi alayhi rahmatan wasia, imam azahidina walmuttaqin, imamu mkubwa msomi mcha Mungu, aliulizwa swali kwamba ni vitu gani vizuri duniani ulivyowahi kula na ni vitu gani vichungu duniani ambao umewahi kuvipitia kuonja. Faqala radiyallahu anhu wa ardahu, Laqad dhuqtu tayyibatu kulluha falam adhuq walam ara atyab min alafiya walaqad dhuqtu almurra jullu almurra falam ara amar min alhawaigi ila nnas. Imam Shafi, msikilize uzuri Sheikh, kif halik? Imam Shafi anasema, msikilize uzuri Imam Shafi rahmatullahi alayhi, anasema nimeonja vitamu vyote duniani. Laqad dhuqtu tayyibat watu'mat walhulwat walladhat falam ara aladh wa at'am wa ahla wa aladh min alafiya. Anasema nimeonja vitamu vyote, sijawahi kuona kitamu kama kitu kinachoitwa afya. Mabwana, kila unachokiona wewe ni kitamu, sio kwa sababu ni kitamu, ni kwa sababu una afya. Chochote unachokiona ladha yake, utamu wake, uzuri wake, sio kwa sababu ni kizuri, sio kwa sababu ni kitamu, sio ni kwa sababu kina ladha. La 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 wa alfu la, bal biafia tashummu watara alladha watat'am watadhuqu alladha, ni kwa sababu una afya. Afya ndio inapelekea uone ladha ya hicho unachokula. Waswahili wenyewe wanasema hivi wataalamu kwamba waman yaku dha fami murru marid yajdu bihi alma'i zalala. Ya Allah, qala Imamu Shu'ara Ahmad Ash-Shawq, waman yaku dha fami murru marid yajdu bihi alma'i zalala. Mabwana, anasema Imamu Ahmad Ash-Shawqi, Imamu Shu'ara, anasema mtu ambaye ana homa anaweza akautukana mdomo wake, anaweza akatukana kinywa chake, kumbe tatizo ni homa alionayo. Anaweza akayatukana maji mtu anasema, anaweza akasema haya maji bwana mabaya, haya maji bwana, maji haya yana machungu, maji haya yana ukakasi. Kumbe sio maji, ni kwa sababu hana afya kwenye ulimi wake, hana afya kwenye kinywa chake. Waman yaku dha fami murru marid yajdu bihi almai zalala, maji atayaona machungu kwa sababu ya homa, sio maji. Kwa sababu ya maji atayatukana kwamba ni mabaya na ukakasi, kumbe sio maji, ni mdomo wake, kinywa, mwili wake una homa. Nyie mnajua watu wenye homa ambavyo maji wanayaona ni mabaya chochote. Kwa hivyo bwana Imam Shafi rahmatullahi alayhi rahmatan wasaa anatuambia ameonja vitamu vyote, hajawahi kuona kitu kitamu kuliko afya. Kwa sababu yake, kwa sababu gani? Kwa sababu afya ndiyo inafanya vitu vyote uvione vitamu. Yaani hata hii hutuba hapo unavyoisikia ni kwa sababu una afya kwenye masikio yako, ni kwa sababu mwili wako una afya, umetoka huko ulikotoka, ndio hupo hapa msikitini. Swala hii unaiswali kwa sababu una afya. Hivyo ulivyokaa, kuna watu hawawezi kukaa kama hivyo ulivyokaa wewe, ni kwa sababu una afya. Kwa hiyo afya imekufanya wewe usikie ladha ya kukaa, afya imekufanya usikie ladha ya kusinzia, ladha ya kulala, ladha ya hutuba, upate ladha ya chochote unachokijua, ni kwa sababu una afya. Kinyume chake vyote hivyo ukiwa hauna afya vinapoteza maana. Imamu Shafi rahmatullahi alayhi, imamu almuttaqina wazahidin, sahibu alwara'i sharif, anasema ameonja vitamu vyote, hajaona kitamu kama afya. Haya, akasema nimeonja vichungu vyote, vitu vyote vichungu vyenye maukakasi na mambo ya hivyo hivyo. Anasema sijawahi kuona kichungu kama kuwa na shida kwa mtu mwenzio. Yaani mtu upitie matatizo yote duniani, hakuna jambo baya kama kuwa na shida na mtu mwenzio. Yaani lile jambo amelishika mtu, Yaani labda kwa mfano kituo cha polisi, yani shida yako yote ni lazima polisi ashughulike na hilo jambo. Shekhe, hapo umeanguka. Utaona dunia yote ni mbaya kwa mtu mmoja tu. Uende hospitalini, ile afya, ile tiba yako imeshikwa na daktari fulani, akalafu anaringa, anajisikia, anafanyaje? Shekhe, dunia yote utaona ni mbaya, utaona yote ni chungu kwa mtu tu mmoja. Uwe na shida ya kukopa fedha, akalafu unaenda kumkopa, ndio yeye, hakuna mwingine. Shekhe, unaweza mpaka ukamwabudu, mpaka ukamsujudia, mpaka ukamvulia nguo, mpaka ukamwita majina yote, baba, ukamwita nani, mheshimiwa. Ni kwa utaona dunia yote imekugeuka kwa sababu shida yako ipo kwa mtu. Hivyo hivyo, iwe ni shida kwa mwalimu, iwe ni shida kwa mtu sijui mheshimiwa gani, mwenyekiti, iwe ni shida kwa sijui kwa mkulima gani, shida yoyote inapohusisha mtu, wallahi dunia yote inakuwa mbaya. Hapa swala utachelewa msikitini, huko sijui wapi utashindwa kwenda, sijui kusafiri itashindikana, kwa sababu tu mtu tu ameshika tiketi. Yaani ile tiketi ipo kwenye mikono ya mtu, basi unaweza kushindwa kusafiri. Dunia yote itaharibika kwa sababu ya mtu ameshika jambo lako. Imamu Shafi akasema hakuna shida mbaya na chungu na hakuna vichungu vyote duniani kama kuwa na shida na mtu. Mtu ukiwa na shida naye, shekhe, umeanguka. Shida ikiwa kwa mtu, na ndiyo maana watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, tawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Mabwana, ndiyo maana tunaambiwa sisi tusitegemee watu, tumtegemee Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhul majid, Arrahim Arrahman, Arrahman Arrahim. Mwenyezi Mungu ambaye anampa mtu anayefanya ibada na asiyefanya ibada. Ingekuwa ni mtu angewapa wenye kufanya ibada, wasiofanya ibada angewanyima. Kama ambavyo tunajua mitaani, mtu ukishakuwa na cheti unapewa, hauna cheti unawekwa pembeni. Ukiwa maarufu unapewa, ukiwa sio maarufu unaswagwa, ukiwa mjini unaswagwa. Yani hivyo watu tuko hivyo, lakini Mwenyezi Mungu anampa Rahimu Rahman. Kwa hivyo shida kwa watu ni jambo baya sana. Mabwana, mezani ni afya, bado tunazungumza afya. Na hii afya hii mabwana, siku zote unaposikia dua inasomwa, wa minan nasi wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hii dua ukisikia inaposomwa, mufassirun na hata Imamu Nawawi faqihan musliman wal lughawi wa mufassir, msomi mkubwa aliyobobea, kafa na miaka 45, lakini tarikhi na historia inamwandika kwa wino wa dhahabu mpaka leo. Umri miaka 45, dunia inamtaja miaka mamia na maelfu ya miaka imeshapita, anatajwa kama mtu amekufa jana na juzi. Ukimtaja mwili takshairu minhu aljulud, mwili unajizoa, ngozi inasisimka ukimtaja kama unamjua Imamu Nawawi. Anasema Imamu Nawawi, rabbana atina fi dunya hasana. Hii aya unapoisoma maana yake ma hii alhasanatu fi dunya, nini unapomaanisha kwamba Mwenyezi Mungu nakuomba unipe mazuri ya duniani na unipe mazuri ya akhira. Nini maana ya mazuri ya dunia? Shekhe, hiyo dua maana yake unaomba afya. Hakuna kizuri duniani baada alislam illa alafia. Afya mabwana. Hii aya maana yake hii dua sio kwamba unaomba sijui kitu gani upate cheo, sijui upate mali, sijui upate biashara, uvune sana. Hayo hapana. Hii dua kusema rabbana atina fi dunya hasana, maana yake unamuomba Mwenyezi Mungu hapa duniani akupambe, akuneemeshe, akuruzuku afya ambayo itaweza kuona ladha ya dunia. Dunia huwezi kuona ladha yake, utamu wake, uzuri wake mpaka uwe na afya. Lakini wa fil akhirati hasana, unaposema Mungu unipe akhera kitu mazuri, maana yake unaomba msamaha, al-afwa fil akhira, al-ghufran, kafarati sayiat. Unaomba Mungu akusamehe yote utakapokuwa umefika akhira. Mungu akusamehe. Akisha kusamehe Mungu tayari dunia akhira umeipata kwa uzuri wake. Ukiwa na madhambi akhira huipati kwa uzuri wake, utaipata kwa machungu yake. Sisi hapa tunapoomba dunia, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana, maana yake tunaomba msamaha wa yote tuliyokosea tukifika akhira, na tunaomba raha ya afya tukiwa hapa duniani. Mabwana, mada yetu bado ni afya. Hii afya ndiyo ambayo Tutaulizwa siku ya Kiyama, thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, anin naim, kisha mtaulizwa siku hiyo kuhusu neema, neema za kila aina, lakini wa fi rasiha alafya. Ya kwanza kabisa utakayoulizwa ni afya. Liish lesh ya jamaa, lesh ya tura, lianna laula alafiya lam takmalu lhaya wasiha wa kulli lumur. Kama sio afya, maana yake usingekuwepo duniani, usingeishi, usingekuwa na uhai. Kwa hiyo mambo yote yaliyotokea nyuma ya maisha yako, cha kwanza ilikuwa ni afya. Afya ndio ipelekea wewe ukaswali, wewe ukafanya maasi, ukaishi, ukasafiri, ukatoka hapa, ukasema lile, ukafanya hichi, ukaadidi la akhiri, yote imetokana na afya. Kwa hiyo swali la kwanza kuulizwa na Mwenyezi Mungu, thumma latusalunna yauma idhin anin naim. Na ndio pana Mwenyezi Mungu sehemu nyingine anasema sasa, baada ya kuuliza afya kwa ujumla wake, maswali yatakayofuatia itakuwa ni ya afya ya kitu kimoja kimoja. Anasema wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula, hakika macho, masikio, moyo, mikono, miguu, tumbo, sijui kitu gani, kila kitu kitaulizwa kuhusu neema mbalimbali. Bana, wewe ulikuwa na neema ya kusema, uliitumiaje? Bana, wewe ulikuwa na neema ya kutembea, uliitumiaje? Ulikuwa na neema ya kukaa, uliitumiaje? Ulikuwa na neema ya kwenda chooni wewe peke yako? Maanake kuna watu wengine hawana neema ya kwenda msalani peke yake, hiyo neema haipo. Hana neema mtu ya kuweza kujisafisha mwenyewe. Neema hiyo yupo duniani lakini hana, mpaka watu waje wamshikeshike, wampapasepapase, wafanyefanyaje. Neema ya kujisafisha mwenyewe hana. Wewe ulionayo utaulizwa uliitumiaje? Neema ya kula, neema sijui ya kulala, neema ya kuoa, neema ya kuolewa, neema ya kuwa na baba yuko hai, na hata neema ya kuwa Muislamu, neema ya kuolewa, neema ya kupata watoto, neema ya kujenga nyumba, neema ya kumiliki usafiri, kila neema. Thumma latusalunna yawma idhin anin naim wa fi ra'sihim al-afia. Yote hayo ya kwanza kuulizwa itakuwa ni afya, kwa sababu yasingefanyika yote hayo ila ulikuwa na afya. Ndio maana nikamwambia Imam Hajjaj wiki iliyotangulia, Hajjaj ibn Yusuf kiongozi maarufu, na ana kauli mbili. Kuna kauli inamtaja kwa wema mkubwa sana, na kuna kauli inamtaja kwa vituko na ukatili wa ajabu. Sisi tuondoke na kauli ya wema, kwa sababu taqaddama ila rafiqil a'la. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia tutaje mazuri ya mauti wetu, ya marehemu wetu. Kwa hiyo ana mazuri huyu bwana, tuende kwenye mazuri yake. Huyu katika mazuri yake alikuwa ni mkarimu sana Hajjaj ibn Yusuf. Siku moja ameandaa chakula, tena inasemekana alikuwa anakwenda haji, yuko kwenye msafara wa kwenda hija, amefika baina Makka wal Madina, amefika msafara wake umekaribia katikati ya Makka na Madina, akaomba msafara usimame, kikaandaliwa chakula kizuri, akamtuma mfanyakazi wake ama mlinzi wake, kanitafutie mtu wa kula naye. Alikuwa ni mkarimu, hawezi kula peke yake chakula chochote, lazima ale na watu wamemzunguka, tena anakula nao kwa mikono iniposhana, chakula kizuri. Pamoja na mambo yake ya upande wa pili, alikuwa mkatili, kuwa mkarimu sana, anakula na watu chakula kile kile kizuri kwenye meza ile ile. Hawazi, kama hakuna mtu hali. Kamwambia mlinzi, kaenda katafuta huko, kapanda panda maporini, katembea kwenye misuli, akamkuta mzee mmoja amelala chini ya mti, hali taabani, tumbo linainuka, njaa imemshamshika. Akamuita akamwambia, bwana mfalme au kiongozi anakuita, mtawala anakuita bwana. Walipofika akamwambia, bwana, unaonekana una afya, una njaa wewe, na mimi nimeandaa dhifa hii hapa, naomba tushirikiane kula chakula hichi. Akamwambia yule bwana, mimi ana saime, mimi bwana nimefunga. Akasema, umefunga wewe bwana? Umefunga sunna? Akasema, naam, nimefunga sunna. Akasema, sawa, mimi sina tatizo na sunna, mimi naomba uiakhirishe, utafunga kesho, sio lazima ufunge leo. Akasema, nitafungua leo kama utanihakikishia kwamba kesho nitakuwa hai. Kama unanihakikishia kwamba kesho nitakuwa hai, mimi nitafungua leo, kesho nitafunga. Naomba unihakikishie, je, kesho una uhakika nitakuwa hai?
Akasema mimi similiki uhai wangu mimi, takuwaje nianze kuzungumza mambo ya uhai wako wewe? Hiyo kesho yangu mimi mwenyewe siijui, ya kwako nitaijulia wapi bwana? Mimi nachokuomba bwana, fungua tu inshallah, ukubali tule chakula, kwa sababu chakula hichi nimekiandaa kwa gharama kubwa, nimekiandaa kwa thamani nyingi, lakini pia ni kizuri, ni chakula ambacho wanakula watu maalum, na wewe leo nimekupa nafasi hiyo. Akamwambia ma tayyabatuhu khabbazuka wala tabakhuk walakinahu tayyabatuhu alafiya. Mabwana, ndugu yangu mheshimiwa, hichi chakula sio kizuri, chakula hichi sio kitamu kama unavyosema, chakula hichi hiyo thamani sawa, lakini hakina maana. Kwa maana hiyo, sio kwamba mpishi wako ni mzuri, sio kwamba aliyekiandaa ni bingwa au mnunuaji, la, hichi chakula pamoja na hivyo kilivyo, kitachosababisha kiwe kitamu chakula hichi ni afya, sio mpishi mzuri wala sio muandaaji mzuri wala bingwa wa kununua na kuhemea. Hivyo sio sababu ya chakula kuwa kizuri, afya. Mjadala ulikwenda mpaka yule bwana Hajjaji akajifunza utukufu na uzito wa afya. Kwa hiyo mabwana, wakati naendelea kuwasisitiza habari za afya na kila mtu akitafakari hivi afya inayozungumzwa hapa ni afya gani? Ni afya hiyo unayoifikiria wewe, ambayo unasema ni almulkul khafi, yani afya ni mfalme aliyejificha ndani ya mwili wako. Afya ni mfalme aliyejificha ndani yako. Yani wewe ndani yako kuna mfalme anaitwa afya. Huyo ndio anakupa wewe, unajigamba, unajiona una akili, unasema mimi nimesoma, mimi sijui nimiliki mali, mimi nalima sana, mimi shekhe wa maskini akifika ngoja utaona, mimi bado sio lezilezi, mimi yani ya maneno yote unasema kwa sababu kuna mfalme ndani yako anaitwa afya. Na ni kosa kujinasibisha na masuala ya kiafya na wewe akili yako. Yani ni marufuku, usije ukasema mimi nina nguvu, usiseme mimi nina akili, usiseme mimi bwana mimi namiliki hichi, mimi bwana nina kasi sana, mimi shekhe na hivi naona sana bana. Usije ukasema maneno hayo shekhe. Ansibul fadla ila sahibil fadl, peleka haya hizi sifa kwa Mungu. Mungu ndiyo ambaye ana yarzuqu man yashau bighairi hisab. Tukutane khutba ya pili. Tabaraka yaqul tabaraka ismuhu almajid wa rabbul ardi was samaa thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'una, astaghfiru rabbakum wa atubu ilayhi wa'lamu anna ataibu min dhanbi kaman la dhanba lahu, tubu ila Allah alihi wa sahbihi alladhina habbahum wattaba'uhum lana junna wa min thumma amma ba'd. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man asbah fi baitihi aminan fi baitihi muafan fi jasadihi lahu quta yawmihi fakaannama hizat lahu dunya bihazafariha. Mtume anasema alayhi salatu wassalam, walbakhilu man la yusalla alayhi. Anasema Mtume, man asbah aminan fi baitihi, mtu akiamka nyumbani kwake akiwa salama, yani kukiwa na amani kwenye nchi yake, kukiwa na amani katika mkoa wake, kukiwa na amani mtaani kwake, au kukawa na amani ndani ya nyumba yake, yeye na mke wake, yeye na mume wake na watoto wake na nini, akaamka pana amani kabisa. Akhalafu muafan fi jasadihi, akati anaamka sio tu amani, pia akajikuta ana afya, anajitikisa, anapiga miayo nini, anaenda msalani, anarudi safi kabisa na afya yake. Akhalafu lahu quta yaumi, alafu ana chakula siku hiyo, ameandaa chakula chake kizuri kwa kadiri ya uwezo wake. Mwenye kuandaa mate nyuma ameandaa matembele yake vizuri, mwenye kuandaa dagaa zake, mwenye kuandaa sijui utumbo wake, mwenye nyama yake, mwenye pilau lake, mwenye ugali wake, mwenye mihogo, mwenye uji. Yani mtu akaandaa chakula ambacho siku hiyo atakula. Hivi vitatu Mtume anasema man asbaha aminan fi baiti muafan fi jasadihi lahu quta yaumi fakaannama hizat lahu dunya bihazafariha. Mtume anasema ni kama dunia yote ameiweka kwenye kiganja chake hapa. Yani dunia yote ameishika, ameikusanya, anaimiliki. Una amani, una afya, una chakula. Vitu vitatu ukiwa navyo shekhe wangu hivi, usitafute balaa lingine. Dunia umeishika, dunia unayo, unaimiliki dunia. Fanya shukurani kwa Mungu, nenda kamshukuru Mwenyezi Mungu. Una amani Ya wewe binafsi na familia yako na mkeo na mumeo na watoto, una amani kabisa. Una amani mtaani kwako, una amani kwenye eneo lako unaloishi, nchi yako ina amani, una chakula, una afya. Shekhe, umeshika dunia, dunia umeishika kwenye kona zake zote, unaimiliki dunia. Mabwana, kwa sababu muda umekwenda, hutuba hii nilikuwa natamani isogee sana siku ya leo, lakini bado hatujafanya chokochoko zile chokwepweza, yani hatujaichokonoa vizuri sana. Bado tunataka tuongee, hii ni afya. Sasa lengo ni nini? Tunataka tuiongee afya uijue. Ndio maana wiki iliyotangulia tulisema hivi, kila mmoja ili aielewe hutuba hii, faliyadhhab ila aqrabil mustashfa, aende hospitali yoyote iliyopo karibu yake, au zahanati au kituo cha afya cha jirani yake, apite pale kama mtu tu anaenda kusalimia wagonjwa, ama anakwenda kama vile kutibiwa na nini, ajipe dakika 5, 10, 15, apite baadhi ya hodi, ili akija hutuba itakayofuatia aelewe tunaongea kitu gani. Maana inawezekana mtu bado anaona kama anazungumzwa yule yule marehemu na nani, yani yeye hajioni wapi kwenye afya yuko wapi. Nenda kwenye hospitali yoyote ya karibu, angalia watu wanavyovuja damu, watu wanavyokoromea. Mtu mwingine amebebwa na ni mtu mkubwa na akili zake, alafu mwingine anapiga kelele kwenye hodi fulani, mwingine amewekewa mashine wa oksijeni fifihi, amewekewa oksijeni, yupo kwenye chumba cha uangalizi maalum ICU. Mwingine mtu mzima kabisa hawezi kunywa maji, huyu hapa anamwaga chakula, yule pale kala kuku anatapika anaitoa. Ukishafika kwenye mazingira pale, alafu urudi, nakwambia yote hayo unayaona shekhe, yamebebwa na kitu kinaitwa afya. Yaani unaweza kumuona kama mtu labda mheshimiwa mle, labda ni jaji anakwenda kutoa hukumu, kumbe mtu ana mafaili ya x-ray anampelekea daktari akamuoneshe namna gani figo yake haifanyi kazi, sijui moyo umefanyaje, una tundu, sijui utumbo umefanyaje, sijui heni imeshika wapi, sijui kidonda hakitaki kupona mwezi wa 4, sijui kichwa. Yaani mtu unamwona amevaa suti na ana faili, unajua jaji anakwenda kutoa hukumu, kumbe ni mtu anakwenda kuvuliwa nguo ndani kule chumbani aangaliwe tezi dume limefanyaje. Hadhihi musiba ya jamaa wa tamatul kubra fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Tunaongelea afya, jambo kubwa zito mabwana. Tunamwongelea mfalme aliyejificha, tunamwongelea mfalme aliyejificha. Sasa tunatakiwa tuongee afya. Baada ya afya tunaongea kitu gani? Tunaongea risala wa nidaa ila ahli afya. Kisha tutawaongea sasa wenye afya, yani tunaiongea afya alafu tuongee mtu mwenye afya. Hal addaita shukra, hivi umetekeleza shukurani kwa Mungu kwa afya ulionayo? Akhalafu tutaongea nidauna ila almarda, tutawapa sasa mawaidha na nasaha wagonjwa ambao afya imewapiga chenga, afya imewakwepa, wanahangaikia afya, wako tayari kumshirikisha Mungu tu alimradi wapate afya, wako tayari kuuza viwanja, wako tayari kuuza mashamba, wako tayari kusafiri si kwenda kwa nani, wako tayari kununua figo. Yani mtu yuko tayari kwa jambo lolote alimradi afya yake irudi. Nao tutawaweka kwenye kundi lao, sio wajinga, hawajalaaniwa wala sio adhabu, ni mtihani umewakuta mabwana. Kwa hiyo tuna vitu vitatu mezani, tuna afya yenyewe, tuna wenye afya na wasiokuwa na afya. Sasa kwa kumalizia hotuba yangu niwakumbushe kwamba wote wenye afya kwa haraka haraka kwa leo, yani sio ndo mada yao, tujikite wakati tunaisubiri hotuba yetu, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya hiyo ulionayo. Mshukuru Mwenyezi Mungu. Unaweza kuchukua kikombe cha maji unakibeba mwenyewe mpaka kwenye kinywa chako na kunywa. Sema ashkurullaha alhamdulillahi alladhi auza'ani an ashkur ni'matak. Mungu nakushukuru kwa neema ya kuweza kunywa maji, neema ya kupata usingizi, neema ya kuamka, neema ya kuswali swala ya jamaa, ya kuswali Ijumaa, neema ya kuzungumza, neema ya kuona. Wewe unasikia watu wote tuna ladha ya kuona kwenye mitandao ya kijamii, kwenye matelevisheni, kwenye sijui vitu gani, watu wazuri na nani nani. Haya yote shekhe, huwezi, niliwaambia huwezi kumuona Pacome shekhe akifanya upakome wake profesori bila kuwa na macho na afya yake ikiwemo. Unaweza kuwa mtu una macho unaangalia pale unasema ah, bana mimi leo hapana, macho naona kama vile yanachoma na basi bana. Lakini watu wanaona burua shangaa, wewe shekhe hutaki kumwangalia Pacome shekhe. Una matatizo gani shekhe? Hutaki kumwangalia Deborah Fernandez? Hutaki. Wewe una nini wewe? Lakini wewe una afya ya macho au huna afya tu ya mwili.
Wewe hauoni maana tena ya mambo hayo. Kumwangalia sijui nani Mbappe amefanyaje, sijui kumwangalia msanii gani, sijui kumwangalia bondia gani. Hayo yote yanasababishwa na afya. Je, tunavyoitumia afya hiyo tuko sawa? Hii afya ya macho kutazama hayo tunayotazama, tunaenda sawa? Thumma latusalunna yaumaidhin anin naim idha kunta dhu naimin far'aha fa innal maasi tuzilu ni'ama wahafizu alayhi bishukri lilahi fa innal ilahi sari'un niqami. Ukiwa na neema ilinde, ichunge. Afya ni neema, ichunge, ilinde, iweke mazindiko yote. Na mazindiko yake makubwa ya neema ni kuacha kumwasi Mungu, kuacha dhambi, kuacha kumuudhi Mungu. Hiyo ndio zindiko la neema yoyote. Neema yoyote aliyokujalia Mwenyezi Mungu, zindiko lake ni kuacha kumwasi, kutekeleza amri za Mungu, kuacha yale yote ni madhambi unayojua, kwa sababu ukiyafanya Mungu anachukua neema yake. Idha kunta dhu naimin far'aha fa innal maasi tuzilu ni'ama wa hafizu alayhi bishukri lilahi fa innal ilahi sari'un niqami. Wiki ijayo mwenye afya na asiyekuwa na afya, kila mmoja atajiweka upande wake. Itakuwa ni risala wanidaa ila ahli alafiya wa ahli almarda wasaqim marid, ujumbe kwa wenye afya baada ya kuijua afya ni nini, lakini ujumbe kwa wagonjwa. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie, atupe afya tuweze kuishi salama mpaka wiki itakayokuja, na tujalie afya ya kutekeleza yote ambayo tunahitaji na yale yaliyotuamrisha. Mwenyezi Mungu atupe afya ya kujiepusha na maasi. Yaqulu yusikum bisalati ala sahibi taj ibn Yaraj inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك العافية، اللهم أكرمنا بالعافية، اللهم ربنا ارزقنا العافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة، ونعوذ بك ربنا من الفضيحتين الفقر والدين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ووالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.